Burudani kwa wote.
Kio chigio ya. Leo tena tumekutana tena na wanangu. Mbele yangu niko na mwanangu mmoja hivi katupia kishenzi, yani kapendeza. Bwana, mambo vipi?
Poa sana, unyama kabisa.
Bwana, mimi naitwa Hyman au Baby Boy, unajua. Tuanzie hapo kwanza kwenye moja na mbili, jina lako kwanza.
Ah, mimi naitwa Ibrahim au unaweza ukaniita BAYTA. Naam.
Oh, BAYTA, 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 au sio?
Naam.
Bwana BAYTA, hapa tuko kitaa gani kwanza BAYTA? Hebu tuelekeze kabisa.
Ah, huu mtaa unaitwa ni mtaa wa Kandolo Mbweni, ila mtaa unaitwa Kandolo.
Mtaa Kandolo. Mtaa unaitwa Kandolo.
Naam.
Hai bwana, Kandolo, Kandolo alikuwa mkuu wa mkoa.
Na huyo alikuwa mkuu wa mkoa Mbeya huyo.
Ah.
Yupo pale mbele pale.
Yuko?
Nyumba yake iko mbele pale, iko mbele pale. Kwa ndo maana huu mtaa wakauita mtaa wa Kandolo kwa sababu alikuwa mkuu wa mkoa.
Ah, polisi. Sasa BAYTA, bwana mimi najua mahusiano, ndio.
Ni kweli, hakuna mtu ambaye hana mahusiano kabisa.
Una mahusiano.
Ndio.
Hivi ni kitu gani kwa mwanamke au neno gani kwa mwanamke yani hupendi, yani kuliona kabisa akutumie?
Huwa bwana, kuna neno moja hilo ambalo kwa mwanaume ambaye yani sio shujaa kulijibu linakuwa mtihani. Unakuta mwanamke anakutumia meseji, baby nikwambie kitu. Da, hilo neno asiye gumu, yani gumu sana kulijibu hilo neno. Kwa sababu hapo hapo unakuwa unafikiria hata niambia nini? Huyo anaweza akaniomba hela, alafu kingaa mfukoni hamna jambo yani.
Na ni kitu gani hupendi uombe na mwanamke?
Bwana, hapo kitu ambacho sipendi kuombwa na mwanamke nikisema hela hapana, kwa sababu kila mtu ana uhitaji wa hela. Unaona, lakini mwanamke hiyo inabidi aangalie ni kitu gani ambacho yeye, yani kitu gani ambacho wewe huna au kitu gani ambacho wewe unacho ambacho atakuomba kwa wakati unacho yani.
Sema mwanangu unaonekana kama msanii mwanangu, unaimba.
Umeona? Hapana, mimi siimbi.
Hauna kipaji chochote?
Ah, mimi ndugu yangu kwenye usanii huko sipo, mimi huko sipo. Yaani mimi kama hivi unavyoniona, yani mimi msela safi, nipo napambana zangu kama hivi na jumbo.
Aha. Unashabikia muziki lakini?
Ah, nashabikia lakini sio sana.
Sio sana. Una msanii, unamkubali msanii gani hapa Tanzania?
Na hapa Tanzania msanii ninayemkubali ni Diamond.
Diamond. Aha, unaweza kunipa mistari miwili ya nyimbo yoyote ya Diamond?
Ah, sasa hapo ndugu yangu hapo inabidi unitafute kwa wakati mwingine kwa sababu sasa hivi nipo kama unavyoniona hapa. Nipo napambana bora hata feeling tena za kuimba muziki hiyo unakuwa mtihani. Kwa inabidi unitafute kwa wakati mwingine.
Basi poa, shukrani mwanangu.
Wa respect pamoja mwanangu.
Umetisha sana. Unyama ni mwingi.
Baridi.
Hebu watakie mashavu wana kibao kitani wakusikiliza, unajua?
Mimi nawaambia wanangu na wakubali sana, alafu siwapingi kabisa. Kikubwa tutafute hela tupambane.
Bora unazingua mwanangu, hata kwa majina hata wawili mwanangu.
Da, mwanangu wa kwanza kabisa.
Yeah.
Da, una mwanangu mmoja anaitwa Ima au unamuitaga Imanyo, yupo pande juu pande za Unumio hivi.
Ah, unajua.
Naam, na wanangu wengine wote wakitaka, akiwemo Eto, akiwemo Pendeza na wanangu wengine wengi yani.
Poa poa mwanangu.
Respect.
Shukrani. Ya, kwenye kamera hapa niko na mwanangu Eto, ndo director mzuri sana na tisha. Tunapatikana kwenye channel yetu ya Kitaa